Moja kati ya vitu ambavyo vinamata sana kwa msanii yoyote basi ni muonekano. Muonekano ni moja kati ya kitu ambacho kinamsababisha msanii watu wazidi kumpenda, lakini kazi zake pia na issue zingine ambazo zinamhusu yeye. So even as presenters, muonekano pia ni mzuri ambao unatakiwa kuwa nao ili uweze kuwa unaonekana vizuri katika kamera kama hivi ambavyo mimi naonekana. Leo kikubwa nimekuja katika duka ambalo anavalishwa Young Killer, na show nyingi ambazo unaziona anafanya Wasafi. Ile mikato yake ambayo anaivaa inakuwa inawashtusha watu kidogo. Mara utamkuta leo yupo katika vazi la askari, siku nyingine utakuta yupo katika vazi la udokta. Yani ni mavazi mengi ambayo design kama anaumiza vichwa kwa watu. Msanii inakuwaje anakuwa na creativity kama hii? Mimi nikaona so kesi, ngoja nimtafute mtu ambaye anasababisha muonekano ule ambao unaonekana Young Killer. Lakini ukiachana na hapo, Country Boy, Ice Boy pia jamaa ndo amewavalisha. Mshikaji gani ambaye amewavalisha? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa BMP, niite Bernard Mpangala, lakini nyuma ya kamera yupo mtu mzima Kamonga ambaye anasababisha muonekano huu hapa ambao unauona. Twenzetu. Ya, bwana, tushafika dukani kwa mshikaji ambaye yeye anafanya muonekano wa wasanii kibao. So tutawafahamu wasanii hao ni wakina nani na ilikuwaje connection mpaka akawapata. Nipo naye hapa mshikaji. Mambo vipi?
Ase fresh nakwaje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Mtu ambaye anavalisha watu au mtu ambaye anauza duka la nguo lazima na yeye awake kama mnavyowakaga.
Lazima sasa uta inspire vipi watu kama wewe upendezi? Inabidi wewe kwanza, yani inabidi wewe upendeze afu then mtu akuone aseme da mwanangu na mimi nataka kuwa kama wewe. Umeona eh? Yani vile ambavyo unajipangilia mavazi ndio vile ambavyo utampangilia hata mtu ambaye unataka aonekane kwa watu.
Okay.
Lakini kwanza watu wewe wanakupa sifa gani? Umeona eh? Oh, ELLYFIRE uko hivi, mbona unapendeza sana mwanangu? Da, unajua kupangilia, napenda kuvaa kama wewe. Sio kila mtu anapenda kuvaa. Mwingine anapenda kuvaa, anapenda kupendeza, lakini hajui kupangilia mavazi. Umeona eh? Kwa hiyo I'm a genius, yani najua ni mtu akivaaje apendeze hasa kwenye muonekano wa kamera.
Okay, poa. Twende straight kabisa. Wewe katika masuala mazima yako haya ya kuvalisha wasanii, kuvalisha watu mbalimbali, ilikuwaje? Ni passion ambayo upo nayo na connection ya kuvalisha hao watu umeipata wapi?
Kwanza kabisa niseme watu wenyewe ndo walianza kunisifia mimi kwamba da mwanangu unavyo, kwa sababu nakumbuka kipindi wakati mimi naanza kufanya hii kazi nilianza na brand yangu ya mashati. Watu wakanambia umewezaje kubuni haya mashati yana rangi nzuri hivi na hivi na hivi. Oh, kupitia mashati yako unaweza ukafanya kitu kupitia industry ya muziki, unaweza kuwabadilisha wasanii, unaweza kuwavalisha wakapendeza, unajua eh? Ndo kwa mara ya kwanza kabisa nakumbuka nilikutana na Nikki wa Pili. Nikutana Nikki wa Pili akanambia, mdogo wangu, sema unawaka, unapendeza, unajua kupangilia nguo, tunaweza tukafanya kazi, naweza nikakupa video yangu, utaweza kunivalisha? Nikamwambia brother, nitaweza kwa ujasiri kabisa, umeona, na ndio ile Hesabu.
Hiyo video gani?
Na ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Kwa hiyo kupitia ile video mimi pia ilinipa ujasiri kwamba kumbe naweza kuleta thamani ya stylish Tanzania. Umeona eh? Nilivyoifanya ile kazi na kweli ikawa nzuri, nikapata mashabiki wengi, umeona eh? Nikapata wasanii ambao wakawa wananiangalia na kutamani kufanya kazi na mimi, kama vile maproducer, unajua eh? Unakuta labda producer apiga biti nzuri, wasanii wengi wanakuwa wanaenda kwake, wanapenda vile jinsi anafanya. Na ndo vile ambavyo mimi na inspire watu kwenye muonekano. Kwa hiyo watu walipenda tu the way tu mimi vile ambavyo nafanya.
Okay. Moja kati ya watu ambao wanawavalisha Ice Boy unamvalisha pia. Nimesikia za chini chini Ice Boy ni kaka yako. Is it true?
Yeah, Ice Boy ni kakaangu, akitoka kuzaliwa yeye nafuata mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa ma connection mengi anatoka tu kwa Ice Boy nini?
Connections zinatoka kwake kwa sababu pia yeye ni msanii. Yani yuko katika mzunguko wa wasanii. Kwa hiyo yani the way ambavyo nikimvalisha akienda sehemu anamuuliza nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, unajua eh? Anasema, kwa hiyo watu lazima waje.
Sawa sawa. Ice Boy ashakuletea msanii gani akasema bwana huyu kaniona mimi nimewaka afu design kama ameelewa hivi.
Ice Boy kaniletea Numziwanda. Japo wasanii alioniletea Ice Boy miausho, lakini wale wasanii niliowapata mimi kama mimi kwenye kazi yangu, nasema nikiwa pili, alioniletea nikiwa pili ndo wasanii ambao wanajielewa.
Okay.
Yani
Umesema Ice Boy ameleta wa kwake Miayusho. Ilikuwaje hapo kwa Numziwanda? Aliondoka na kitu au ile kufikia makubaliano?
ya Ice Boy aliniletea Numziwanda. Bwana huyo ndugu yetu, huyo unajua tunatoka naye sehemu moja yule. Kaniletea Numziwanda, bwana huyo ndugu yetu mpe kodi hivi na hivi na hivi atarudisha. Umeona eh? Unajua unavomvalisha msanii kama hivyo anakupa promo, japo alivyokuwa ananipa huyo msanii tayari nilikuwa na jina kwa wasanii.
Yani ile kufanya nao kazi tayari, yani nishawaaminisha watu kuwa naweza. Nikampa kodi, afu mwisho wa siku kaingia nazo mitini. Yani hicho ndio kitu ambacho kiliniuma mpaka leo kwa msanii toka kwa Ice Boy. Unajua eh?
Okay, poa. Tukizungumzia ukiachana na hao wakina Numziwanda, tuzungumzie Nikki wa Pili na wasanii wengine ambao washaikuja ambao wewe ulifanya nao kazi afu uka appreciate kile ambacho wali deliver kwako.
Nikki wa Pili, kuna msanii anaitwa Role Model. Kuna ngoma yake moja kafanya na Nandy. Alafu kuna Hanstone yule, ile nyimbo yake na Maua Sama ya.
Maua Sama.
Yani unafanya, yani mtu unampa nguo bila stress. Anakupa, yani anakupa hela, unaenda kumdesign ya nguo, una design nguo bila stress, na ndio maana kitu kinatoka kizuri.
Sawa, wewe utoaji wako nguo hapa ukiwa unafanya kazi na msanii upoje, kwamba anavaa alafu anarudisha au anachukua moja kwa moja? Maana tunasikia wasanii kuna muda mwingine wanavaa alafu anarudisha, kuna muda mwingine wanachukua moja kwa moja na anakuja kununua.
Mimi nguo zangu ni unique, cha kwanza niseme hivyo. Kiasi kwamba msanii nikishampa hakiwezi kurudi, kikirudi nitampa msanii gani tena? Nishajiwekea na nishawaaminisha Tanzania kwamba nitaleta mabadiliko katika tasnia ya mziki, yani kwenye video, muonekano, mavazi, kwamba nitamvalisha msanii kwenye video na ile video itaishi kama video za wenzetu zilivyo. Leo nikikuuliza unipe nguo hata moja alovaa Lil Wayne kwenye video zake hata za mwaka labda 2006 huwezi kunipa. Kwa hiyo nishajiaminisha hivyo. Kwa hiyo nikimpa msanii nguo anaenda nayo. Mimi sichukui. Kuna zile nguo main, ila kuna kama yale makoti labda najua da kuna joto. Msanii siwezi nikamwachia kabaki nalo. Nachofanya ni kutuma vijijini huko. Umeona? Kuna watu tayari ambao nikishamvalisha msanii nguo anasema nataka hiyo nguo, na muangalia mtu mwenyewe naona kabisa yuko bushi huko, ni lazima atalivaa tu ajifurahishe, aende kuchungia ng'ombe, huyo hana madhara. Umeona? Lakini kuna baadhi ya nguo main ambazo waga na washauri wasanii baki nayo kwa ajili ya interview hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo waga nawaachia hapa, mi kwangu rudishi nguo.
Sawa, okay, muonekano wa sasa hivi wa Young Killer katika stage umekuwa wa tofauti sana. Yaani wasanii wengi hawajafanya kitu kama hicho. Ma Young Killer utakuja kumuona kavaa kiaskari, Young Killer utakuja kumuona kavaa kidokta. Iringa pamoja na Morogoro, if I'm not mistaken, ndio umemvalisha wewe yale mavazi. Ilikuwaje yani mpaka ukafikiria kwamba Young Killer bwana inabidi uonekane hivi? Yaani stejini tushazoea wao wakivaa wanawaka mikato fulani hivi ya Kinyamwezi. Lakini wewe ukamtia kiaskari pamoja na kidokta. Ilikuwaje hiyo idea? Alikuja kwanza yeye mwenyewe alikuja au ilikuwaje?
Kwanza ni muappreciate Young Killer, ni mbunifu. Umeona? Nakumbuka mimi nilitoka hapa kwenda Iringa, nilibeba tu nguo, kuna watu nilifocus. Ice Boy, Country Boy na Chin Bees. Ndio watu ambao ukiwaangalia wako very swag kwenye mavazi, unajua eh? Nikabeba nguo nikasafiri toka hapa mpaka Iringa kwa ajili ya kwenda tu kutengeneza mionekano yao ya stage na ili watu wajue kwamba da huyu jamaa kweli mbaya. Nikakutana na Young Killer pale. Nimekutana na Young Killer mwanangu kitambo sana, yani kitambo, yani toka 2012 huko, unajua eh? Da, ilibidi tuanze kushirikiana kuanzia pale. Vile ambavyo niliwavaisha kina Ice Boy hivi na hivi, da mwanangu kweli unafanya kitu sasa hivi umekuwa na wewe. Umeona eh? Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi pale. Nakumbuka vazi la Morogoro tulilibuni Morogoro pale pale na nguo nilitafuta pale pale. Umeona? Bana ELLYFIRE kwenye stage tukifanya hivi na hivi na hivi, yani tukawa tunashauriana, ndio kitu ambacho nampenda Young Killer. Sokoni tunaenda wote, japo yeye kwenye gari ya shuki, mimi ndo naenda nachukua hivi na hivi, nachukua vile vidude kama zile nguo za kiaskari, zile tulizichukua plain kabisa. Yani zile zilikuwa plain, suruali plain, shati plain. Tukalichukua, nikachukua zile mkanda, nikatoa kuna nyota fulani hivi nikaziweka, nikanunua vifungo fulani vya suti nikaviweka hapa zikawa kama nyota, kwa sababu tulishauriana kwamba tutengeneze vazi la marine, askari wa majini. Tukafanya hivyo, ubunifu ukatiki, kikawa kitu cha tofauti kiasi kwamba mpaka anawa inspire watu wengi sana. Yani kwenye show wasanii wengine wanaona hawafanyi kitu, na mi kweli naona wasanii wengine hawafanyi kitu kwa Young Killer, kwa sababu Young Killer anafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika nyuma.
Ni msanii gani ambaye unatamani sana kumvalisha alafu unaona hajafika kwako, lakini ukimwangalia unasema mimi nataka nimvalishe?
I say kwa sasa hivi kuna watu ambao nilisha focus nimeweza kufanya nao kazi kama Country Boy, Chin Bees, Nadhani sasa hivi wasanii ambao mimi pia ni Levan alikuja pia hapa, alikuja mwanangu nikampa code, lakini mtu ambaye nimefocus kufanya naye kazi na anaweza kaikuza zaidi, zaidi brand yangu ni Diamond.
Okay.
Na nilivyoenda Iringa nilikutana naye na nadhani anaweza akawa amejua mdogo wake ni kitu gani nafanya hata kwa kuona tu kupitia hata Young Killer, kwa sababu wako wote, lakini ndo mtu ambaye natamani kuja kufanya naye kazi. Nadhani hata kuna kodi hii hapa.
Okay.
Kuna kodi hii hapa. Hii kodi ilikuwa nimeidesign kwa ajili yake.
Acha.
Nilikuwa nimeidesign kwa ajili ya Diamond, ni kodi unique na ndo kodi ambazo yeye anazipenda. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya kodi tu nitakuja kumuotea.
Okay.
Yaani nitakuja kumuotea japo sasa hivi uko busy huwezi kukutana naye kirahisi, lakini kuna kodi ambayo nitakuja kumuotea itanipeleka mimi kimataifa zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kupata ma stylish. Umeona? Huko nje, na mimi nikawa tajiri kwa nguo hii moja.
Sawa, kwa muonekano wa Diamond ambavyo unavyomuona, kama wewe unasema ni moja kati ya watu ambao unatamani sana kumvalisha. Tuzungumzie yeye muonekano wake hasa, unahisi wapi ana fit zaidi? Tunaona siku nyingine anakula suti, siku nyingine inamaanisha casual, siku nyingine anakula hizi swags zetu. Unahisi wapi ana fit sana Diamond akivaa?
Yaani kwa sisi ma stylish waga tunapendaga kusema kitu kimoja, enga. Diamond ni enga. Unajua eh? Diamond anaweza kavaa kibukta hapo na ki t-shirt fulani hivi akawaka, unajua eh?
Kwamba chochote anatundika.
Yaani kuna watu wana mili fulani hivi na yeye mwenyewe mwili wake the way ambavyo anazidi kutengeneza kila siku kwa gym nini, ndo anazidi kufanya mwili kuwa poa zaidi. Diamond enga, unajua eh? Yaani yule akiweka kitu chochote kile kinakaa. Yaani ndo kitu ambacho mimi napenda zaidi. Kwa hiyo mimi cha kukiongezea kwake ni kumpa kodi unique ambazo mimi nazidesign. Yaani nikiweka kodi zangu nikampa vitu fulani hivi konki, I say sitakuwa ELLY Fire tena.
Lazima utakuwa mwingine. Okay, poa. Tunakupata vipi na mtu kama anahitaji coats kama hivyo tunapata vipi?
Kwa kunipata napatikana Mwananyamala Koma Koma hapa, alafu Instagram @ELLYFIRE, lakini pia vile vile nadhani mawasiliano ndio kitu cha msingi zaidi kwangu mimi. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa namba 0714849351. Lakini pia vile vile huwa na darasa kwa watu ambao wanahitaji kuwa kama mimi. Unajua kuna watu wanatamani sana kuwa ma stylish bora kama ambavyo mimi nilivyo bora sasa hivi Tanzania. Naweza nikasema na East Africa nzima, kwa sababu tayari nimefika mbali. Kwa msanii kama Young Killer ni msanii naweza nikasema sasa hivi international.
Kubwa Country Boy, Ice Boy, kina Chimbies.
Mkubwa sana kina Country Boy. Kwa hiyo na darasa kwa mtu yote ambaye atahitaji kuwa stylish bora kama mimi, kwa kumfundisha na kumpa maelekezo, kwa sababu mastylish wengi wa bongo ni malumbukeni. Umeona eh? Yaani anachotaka ni kuonana na msanii, akae na msanii location, amvalishe, azulumiwe hela, afanye kazi bure.
Kwa hiyo kwako unatengeneza mwenyewe.
Hizi nazidesign mwenyewe.
Sawa, unaweza kutuonesha kidogo nini coats zako?
Ya, inawezekana.
Twenzetu sasa atuzungushe zungushe.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.